Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema zake kwetu sisi, ambaye katufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu. Kuna mengi yamepita kwetu hatukuweza kuyazingatia, wala hatujui ni mara ngapi tumegeuka kulia, tumegeuka kushotoni. Walillahi alhamdu, Mungu katuwafikisha tumeamka na kutuwafikisha pia kuja kuiswali sala hii asubuhi kwa jamaa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aikubali sala yetu hii na ailipie daraja 27.
Amin.
Leo hii kama kawaida yetu, baada ya sala asubuhi huwa tunazungumzana hapa ya mambo ya dini yetu ili tuyajue mapema, ili tukiwa wakubwa tuwe tumeyazingatia na kuendelea kuyafanyia kazi. Leo hii tutazungumzia juu ya haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Haki za Muislamu kwa nani?
Muislamu.
Muislamu mwenzake. Unatakikana uzijue mapema haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni tano. Haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni ngapi? Ni tano. Ya kwanza, raddu salami, kurejeza salamu. Umekutana na mwenzako kakutolea salamu, unarejeza salamu. Au kwa ilivyopokewa kwa mapokezi mengine, haki ya kwanza ni kumsalimia. Kumsalimia yule Muislamu mwenzako, unamtolea salamu. Na maana hii ina mgawanyiko, ima kurejeza salamu pindi kakutolea au kumtolea salamu. Kwa hiyo haki ya kwanza ya Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake ni kutoleana salamu au kurejeza salamu. Umefahamiana? Shughulikia huko. Haki ya pili ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake, atakapoumwa aende kumjuilia hali. Ukisikia Muislamu mwenzako anaumwa, uende kumjuilia hali, uende ukamuone. Kwa lugha ya kwetu huku, uende ukamdaukie. Ya ngapi hiyo?
Pili.
Ya pili. Ya mwanzo, utakapomkutia unamtolea salamu, au kakutolea yeye, wewe unarejeza salamu. Umefahamiana? Haki ya kwanza ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake, unapokutana naye unamtolea salamu, na wewe uliyetolewa salamu unairejesha salamu. Haki ya pili, akiumwa uende ukamjuilie hali. Hapo ndo utakuwa Muislamu na ndo utakuwa wewe ni mtu, kwa sababu ikiwa mwenzako kaumwa, umesikia hukuenda, basi wewe unakuwa uko nyuma ya utu, si mtu mzuri, unakurubiana kuwa kama mnyama. Haki ya tatu ni kulifuata janaiza lake. Pindi kafa Muislamu mwenzako, unalifuata janaiza lake hadi kaburini kule mpaka azikwe, ndo unarudi. Haki ya ngapi hiyo?
Haki ya tatu.
Ya tatu. Haki ya nne, akikuita kwenye wito wa kheri uende. Akikuita kwenye wito wa kheri ufanye nini? Uende.
Haki ya tano ya Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake, atakapokwenda chafya na akasema alhamdulillahi, umuombee dua. Atakapokwenda chafya akasema alhamdulillah, basi unamwombea dua, unamwambia yarhamukallah, Mungu akurehemu. Kama mwanamke unamwambia yarhamukillah, Mungu akurehemu. Na wewe utakapoombewa dua hiyo nzuri ya kuingia peponi, unamwambia yahdikumullah wa yuslihu balakum, yahdikumullah wa yuslihu balakum, Mungu akuongozeni mwe na tabia hii hii ya kuombea dua wenzenu na hali zenu na afya zenu azifanye nzuri. Tunarejea tena, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni ngapi?
Tano.
Ni tano. Haki ya kwanza, ukikutana naye unamsalimia na wewe uliyesalimiwa unarejeza nini?
Salamu.
Salamu. Tena utoe ndivyo hiyo salamu itoe ndivyo, naambia salamu alaikum kwa ufupi, unapata thawabu 10. Au unamwambia assalamu alaikum wa rahmatullah naandika thawabu ngapi? 20. Ukimwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu unaandikiwa thawabu 30. Na wewe unayetolewa salamu unajibu kama ilivyotolewa kwa ufupi, au unazidisha urefu. Ukiambiwa assalamu alaikum, unaweza ukasema wa alaikum assalamu wa rahmatullah, au unaweza ukasema wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tumefahamiana? Au kakutolea mtu assalamu alaikum wa rahmatullah, wewe unajibu alaikum assalamu wa rahmatullah, au unazidisha mpaka wa barakatuhu. Haki ya pili, kaumwa Muislamu mwenzako, basi unakwenda kumjulia hali, kumjulia hali, unakwenda kumjulia hali. Ni haki ya pili ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Lakini huenda ikawa muda wake wa kufa utafika, ukasikia mwenzako kafa Muislamu, basi baada ya kumswalia ulifuate jeneza lake mpaka wapi? Kaburini kule, mpaka azikwe. Unakuwa umetekeleza haki yako dhidi yake. Lakini haki ya nne tumesema ni kuitikia wito wake wa kheri, kuitikia wito wake ule Muislamu mwenzako wa kheri. Ikiwa ni washari, pengine anakuita ukacheze ngoma, anakualika mziki, basi usiende. Mfahamiana? Halafu haki ya tano ni kumwombea dua mtu mwenye kwenda chafya ikiwa atasema alhamdulillah. Basi kwa kila aliyemsikia na haki hiyo ya kumwombea dua. Kama yuko ndani ya swala unamwambia yarhamuhullah. Unamwambia vipi? Yarhamuhullah au rahimahullah. Usije ukamwambia yarhamukallah. Ndani ya swala hutakiwi kumhutubia mtu mwingine kama sio Mungu au mtume. Usije ikiwa anasali akaenda chafya akasema alhamdulillah, basi wewe unamwambia rahimahullah au yarhamuhullah, usije ukamwambia yarhamukallah, sala yako itakuja kuharibika. Na kama unasoma alhamdu na ukaenda chafya, ukisema alhamdulillah itabidi uanze tena. Umefahamiana? Unaposwali ukaenda chafya na huku ulikuwa unasoma alhamdu, basi na kama ndo hujaimaliza ukaenda chafya, ukisema alhamdulillah itabidi uanze tena kusoma nini? Alhamdu. Kwa hiyo kama unasoma alhamdu pale, kwanza utaendelea na kuisoma hadi imalize. Tumefahamiana hizo? Haya, nani atazitaja haki hizi? Nani atazitaja hizi haki tulizozitaja? Hebu zitaje sauti.
Ya kwanza, kumtolea salamu Muislamu mwenzako.
Kamata maiki. Ya pili kufanya nini?
Ya pili kwenda kumsalimia akiumwa.
Kwenda kumjulia hali.
Ya tatu kufuata jeneza lake mpaka kaburini.
Hadi azikwe.
Ya nne kuitikia wito mwema.
Wito wa Muislamu mwenzako wa kheri, kuitikia wito wa kheri.
Ya tano akipiga chafya kumsomea dua,
Umuombee dua.
Umuombee dua.
Na nani mwingine atasema? Wewe utasema. Nani atazitaja hizo haki? Sauti zitaje. Haki ya kwanza.
Ya kwanza kumsalimia Muislamu mwenzako na kukurejeshea. Ya pili kwenda kumjulia hali.
Kwenda kumjulia hali anapoumwa.
Ya tatu kulifata jeneza lake mpaka kaburini anapozikwa. Ya nne akikuita wito mwema uende. Ya tano akipiga chafya umuombee dua.
Kama hatusema alhamdulillah je?
Unamkumbusha.
Haya, haki ya tano atakapoenda chafya na akasema alhamdulillah, unamwombea dua. Mrejea.
Haki ya tano akipiga chafya akisema alhamdulillah unamwombea dua.
Haya, nani atamalizia? Nani atamalizia? Utamalizia? Hebu sema, itaje moja. Taja moja utapata zawadi. Haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni ngapi? Ngapi sema? Ngapi? Sema. Ilikuwa husikilizi. Haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni ngapi?
Tano.
Tano, eh? Utatajia moja? Ipi hiyo?
Kumsalimia Muislamu mwenzio.
Kumnini?
Kumsalimia Muislamu mwenzio.
Kumsalimia Muislamu mwenzake. Nani atataja ya pili? Wewe unaijua ipi? Ufanye nini? Sema, toa sauti. Kunini? Sema sana. Kunini? Haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni ngapi? Ngapi? Tatu au tano? Tano. Sema sana. Hebu wewe itaje moja. Sema sana, itaje moja.
Kumsalimia mwenzako.
Kumsalimia mwenzako. Wewe utahitaji ipi?
Kufuata jeneza lake mpaka atakapozikwa.
Wewe baba utatajia ipi? Hebu itaje moja.
Akakuita wito wake mwema umfuate.
Wewe itaje moja, mpe huyo. Itaje moja. Tufanye nini? Hujakaa kwa makini. Lete huyu, lete. Wewe utahitaji ipi? Toa sauti.
Akiumwa umjulie hali.
Wewe unaijua ipi? Hebu itaje uliohifadhi. Mpe, toa sauti. Itaje yote tu.
Akikuita wende.
Akikuita wito wa kheri uende, mpe huyo huko.
Akenda chafa kama akisema alhamdulillah, umwombee dua.
Mpe huyo huko. Hebu itaje moja katika haki hii. Haki ya Muislamu na Muislamu mwenzake.
Kulifata jeneza lake mpaka atakozikwa.
Mpe huyo huko. Hebu itaje moja.
Kwenda kumdakia Muislamu mwenzake kama anaumwa.
Mtu huyu hapa. Aha, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni ngapi?
Tano.
Tano. Unaweza ukaitaja moja? Haya, itaje ipi?
Kusalimia Muislamu mwenzako
Unapokutana naye.
unapokutana naye.
Aha. Kamata kwa hapa. Aha. Haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni ngapi?
Tano.
Tano. Aha, hebu itaje moja. Kufanya nini?
Salimia mwenzako.
Kumsalimia mwenzako unapokutana naye. Aha, babu.
Kwenda kumjulia hali kama anaumwa.
Aha. Sauti. Aha.
Akipiga chafya akisema bismillahi,
Akisema alhamdulillah.
akisema alhamdulillahi, muombe dua.
Aha, malizia. Haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni ngapi?
Tano.
Aha, unaweza ukaitaja moja? Hebu itaje. Itaje moja.
Ukakutana naye Muislamu mwenzako mwamkie.
Umwamkie kwa kumwambia nini?
Assalamu.
Haya, basi sema umtolee salamu, ufanye nini?
Umtolee salamu.
Haya, lete huko. Kwa hiyo hizo tulizozitaja ndiyo haki tano za Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Ya kwanza tumesema ukikutana naye unamsalimia, na we unaisalimiwa unarejesha salamu. Haki ya pili tukasema akiumwa uende kumtembelea ni kumjulia hali, na ukisikia kafa, haki ya tatu ulifuate jeneza lake mpaka azikwe, lifike kaburini azikwe, halafu unarudi. Haki ya nne tukasema ni kuitikia wito wake wa kheri. Haki ya tano tumesema ni pale anapokwenda chafya na akasema alhamdulillahi, basi unamwombea dua kwa kumwambia yarhamukallah. Kwa hiyo zizingatiwe hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.